Siku ya Kiyama wale watakaobahatika kuingia peponi, hakuna mwanamume wa peponi atakayekuwa na mke mmoja, hilo halipo. Kwa hiyo na hili ni darsa wa wanawake wa duniani walielewe na mapema. Ikiwa hapa duniani baadhi ya wanawake ukitaka kuoa mke wa pili ndio presha inapanda, baba fulani unataka uniue, unataka uniue. Akisikia tu nataka uoe mke wa pili, nini? Mmechuma pamoja mali, mna majumba, mna maduka, vitega uchumi. Sasa fikra za baadhi ya wanawake zipo katika dunia, na huu ni mtihani, ni uchache wa dini. Wewe mama fulani, mume wako uwezo anao, ana majumba ya kutosha, ana maduka ya kutosha, ana mashamba, magari, pesa benki zimekaa zina kazi. Piga debe wewe mwanamke, piga debe kwa mume wako aongeze. Miaka kadhaa iliyopita kuna mwanamke mmoja kisha fariki, Allah mrehemu, alimtafutia mume wake mke wa pili. Mume alikuwa na fikra za kuongeza, walikuwepo hapa Kigoma wanafanya kazi. Mke akamwambia mume ya kwamba nipe kazi mimi ya kukutafutia mke wa pili. Mwanamke akatembea tembea akampata mwanamke akamwambia, mume wangu anataka aongeze mke wa pili, kwa hiyo napendelea wewe uwe mke mwenzangu. Wakakubaliana na ndoa ikafungwa, wakaishi. Sasa hao ni wachache, lakini walio wengi ni mtihani. Yaani ukitaka ugomvi ndani ya nyumba, mwambie mke wako unataka uongeze mke, utaona hata zile huduma zinakuwa ni ndogo. Ukimwambia kusongea ugali, wewe unasema nataka uoe, oh, alafu utamwambia huyo akusongee. Vitu kwa vitoko vinaanza. Mama fulani, hebu nifulie hizi nguo. Mimi tena ningelikuwa na thamani ungesema unataka uoe. Oh, atakuwa anafua. Almuhimu ni kwamba watu wa peponi watakuwa na wanawake wengi na kila mmoja atakuwa sehemu yake. Atakuwa sehemu yake, wakiwa ni mahurul ain. Allah ameeleza katika Surat Ar-Rahman ya kwamba hurun maksuratun fil khiyam, kila mwanamke katika wanawake wa peponi atakuwa sehemu yake, chumba chake maalum. Wanawake wa peponi kazi zao kubwa ni kujipodoa. Wale watu wa pepo baada ya kutoka kwenye ile sukul janna, sokoni kule patakuwa kuna zawadi pale, kila mtu anachukua alafu anapelekea familia yake. Akifika mwanamume kwa mume wake, kwa mke wake, anaona mwanamke uzuri umezidi. Mume anamwambia mke, mke wangu, wallahi naona uzuri wako umezidi. Na mke anamwambia mume, wallahi naona uzuri wako na wewe umezidi. Kwa hiyo wanawake wa peponi kazi yao ni kujipodoa, kujipodoa. Na ndio watu nawakumbusha wanawake wa duniani wawe na muda wa kujipodoa, wawe na muda wa kujipodoa. Baadhi ya wanamume wanadhulumiwa, wanadhulumiwa. Mwanamke anajipodoa, ameenda kwenye harusi, kenda kwenye sherehe, ndio anajipodoa, ndio unajua kama mke wako anapakaga wanja, na akirudi ule wanja anaufuta. Mume anauliza unaumwa macho? Kumbe anafuta wanja. Mume ni maskini, haburudiki na mke wake. Kwa hiyo wanawake, acheni dhulma. Kwa hiyo mwanamume siku ya Kiyama atakuwa na wanawake wa kutosha. Na Allah ameeleza katika surati Yasin ya kwamba inna ashaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun, ya watu wanamume wa peponi siku ya Kiyama watakuwa na kazi. Fi.
Fi shughulin fakihun, watakuwa na kazi nzito nzito. Ameulizwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ni kazi gani watakuwa nazo wanamume wa peponi? Akasema ya kwamba ni fakul abkar, fakul bikar, itakuwa ni kazi za kuvunja bikra, kuvunja bikra. Kwa hiyo mahurul aini wote ni mabikra. Na miongoni mwa sifa za hurul aini kama Allah alivyoeleza katika surati Rahman, lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, ni wanawake ambao hawajawahi kuguswa na binadamu wala majini. Wewe ndio utakuwa wa kwanza, bismillahi. Na ukikutana naye leo, kesho ukirudi unakutana tena ni bikra. Ndio kazi, ndio kazi hizo. Kwa hiyo wanawake wa duniani wapunguze wivu. Punguza wivu. Mume ana uwezo, basi piga debe rafiki yako aolewe, muwe wawili muwe watatu, ili mumlee mume. Naam.